Wow. Nimefurahi sana kurudi tena hapa na nafurahi wewe ambao unatusikiliza kwa sababu kama nilivyokuahidi kwamba we have a target, we have a plan and we know where we're going, and it's a blessing for you to listen us. Amen.
Amen.
So I know, and one of the things ambacho nakuomba, ukiona kuna issue yoyote ambayo kwenye maisha yako inakusumbua, unaweza ukatu forward sisi tukaona namna ya kuinua mbele za Mungu wetu, kwa sababu Mungu wetu ni anajibu. Kwa hiyo anything ambayo unaona issue, you can send your name, ukaambia bwana dada kuna hiki na hiki, and we tutakuombea ili Mungu afanye jambo amazing.
Amen.
Twende moja kwa moja kwenye huu mstari anasema above all taking the shield of faith. Amen.
Amen.
Sasa faith kama alivyosema rafiki yangu, it's a simple term kwamba you are sure of something that you have not seen. Una uhakika na kitu kile ambacho unafanyaje hujakiona. Last week nikasema when things are hard you don't need to say them. Why? Now I'll tell you the reason why today. Paul anasema katika 2 Corinthians 5 verse 10, I think, anasema for we walk by faith and not by sight. Tunaenda kwa imani sio kwa nini?
Hallelujah. Kwa kuona.
Kwa kuona. Na nazidi kusema akasema bali mwenye haki wangu ataishi kwa nini?
Kwa imani.
Kwa imani. And wewe ni mwenye haki wa Mungu. Yani that's last week akasema yani you just need to say, oh God, thank you. I am your righteous one. Because anasema katika Romans 5, anasema we were made righteous not because of what things we do, Sister Lydia. No, it's just because of the death of Jesus Christ. So unaona formation kwamba kama alivyosema imani na tunazidi kusema kwenye nani Romans 10 verse 17 anasema imani huja kwa kusikia. Na kusikia huja kwa nini?
Kwa neno la Kristo.
Kwa neno la Kristo. Na neno hilo tunalo tunadiscuss mchana wa leo, tunakuambia kijana mwenzetu. Amen.
Amen.
Now why we discuss this word? Ili kwamba imani iweze kujengeka ndani yako. Imani ikijengeka kwako, hiyo mishale yote ya adui inavyokuja, unaifanyeje? Unaizuia, unaipunch. Yaani kwanza hata usikii kama ipo. Umeona? So hilo jambo la imani la muhimu sana. Lakini imani ni kitu ambacho kinachukua muda katika kukua. Na ndio maana nasemaje, kwa kadri unavyosikiliza neno, kwa kadri unavyodiscuss, unavyoisikiza faith katika kipindi hiki, unapata neno ambalo linafanyaje, linakujenga kila linapoitwa leo.
Leo.
Na labda nikwambie, imani inaweza kuwa kubwa au ndogo.
Ndogo.
Tunakumbuka Yesu akasemaje, hata mkiwa na imani kama punje ya nini? Ya haradali. So kuna watu ambao wana imani kubwa na imani ndogo. Lakini wewe tunataka uwe na imani kubwa. Tunataka uwe na imani ya kuhamisha nini? Milima.
Milima.
Ili kwamba katika imani yako adui, kwa sababu kama unavyokumbuka tukasema adui ni kama simba ngurumae.
Ngurumae.
Anatafuta mtu afanyeje?
Ameze.
Ameze. On your way, on your spiritual way, kwa kadri unavyokuwa, wewe target yako ni kumpendeza Mungu, si ndio? Target yako ni kumuona Mungu. Hauna muda wa kumtafuta adui, lakini ukikujua unavyomtafuta Mungu, adui anakutafuta wewe. Na ndio maana nasemaje, lazima tuwe na ngao ya imani. Kwa nini? Ili izuie mishale yote ya kila namna. Kwa hiyo every day, every morning ukiamka asubuhi, wewe jitamkie, say I walk by faith and not by sight. Kwa nini? Kwa sababu the power of faith, wanasema the faith does not exceed the power of your confession. Yaani kwa kiwango kile ambacho unatamka, unachokiri, of course, the correct word. Kwa ile level ambayo unakiri, imani yako haiwezi kuvuka mahali hapo. Na ndio maana tukasema tunapoona anything that is not suitable in our lives, jambo lolote ambalo halitufurahishi, halitupi amani ya Kristo, halifanyi to enjoy life, what do we do? We change it by declaring our faith. Kwa sababu tunakuwa tuna create something in the spiritual world. Tukasema we need to operate from the spiritual world ili to change our nini? Our physical world. Na ndio maana nasemaje, vita yetu sio juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka in the spirit world. Kwa hiyo vijana wenzangu, mchana wa leo natamani nikusii, let us operate from the spiritual point of perspective, and that is how imani yetu itaweza kufanyaje kukua. Kwa sababu spirit, neno ni roho, si ndio? Na kama neno ni roho, na ndio hilo tunalo discuss leo. Anavyosema, anazidi kusema above all, yani katika hayo yote, taking the shield of faith where with ye shall be able to quench all the fiery darts of the wicked. Kwamba Yani akasema hata huo mshale uwe na moto. Na hii picture inachukua vita za zamani, wanapigana na mapanga na nini. It's not like vita za siku hizi kuna bunduki, no. Ni picture ya ni huyu ni wanasema ni Roman soldier anavyoanza kuanzia kichwani mpaka mguuni. Yeah, ni wale Roman soldier, Roman wrestlers. Tunapata ile picture ya ile vita ambayo tunakuwa nayo katika nini, in the spirit. Kwa hiyo it is very important kuchukua imani, na tukasema kuna imani kubwa na ndogo, ila but also kuna weak and strong faith. You can have a big faith but it's very weak. So na nasema we need to take time to discuss the word because na hamna kitu kizuri. The spirit ameniambia let us go to John 1, First John 5, mwana 5, okay, anaposema "For whatsoever is born of God overcometh the world, and this is the victory that overcometh the world, even our faith." Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo nini?
Ulimwengu, yes.
Imani
Imani